Ina wale sehemu nzuri bana.
Wengine wanakaa mageto. Unajua kuna baadhi ya wachezaji wa timu yangu mfano wanakaa nani Gongo la Mboto.
Hizo za ndani.
Bana wewe nakupaza nani? Wengine wanatoka Mbagala. Wazani wote wanakaa Mbezi Beach wale.
Kwenye apartment huko.
Wewe nikupe mfano. Kwa mfano huyu Karabaka huyu. Tunaongea sasa taratibu. Karabaka anaweza kulipa chumba Mbezi Beach.
Si timu inamlipia.
Timu inakulipia gani?
Accommodation timu ina nini?
Nisikilize nikwambie. Sikiliza nikwambie. Yule dogo yule kwa za ndani nasikia haraka za KM. Mimi nakufungulia kodi.
Vipi lakini sasa unaonaje Pacome Zouzoua? Jana ilikuwa Pacome Day. Umeonaje kiwango cha Pacome Zouzoua?
Kitu ambacho Yanga wanatudanganya ni mshahara ule mshikaji. Watakuwa wanamlipa hela nyingi sana, hataki kusema.
Kwamba wanaficha mshahara Pacome.
Wanaficha mshahara wa Pacome. Yaani kuna uwezekano uwekezaji wa Mo Dewji Simba ndo mshahara wa Pacome wa msimu mmoja. Mimi nakwambia yule jamaa atakuwa analipwa hela nyingi sana. Ile sio klasi ya kawaida. Ile sio klasi ya kuikuta timu kama ile. Jamaa atakuwa anapewa hela nyingi sana mwanangu.
Aziz Ki alisemwa sana kabla ya mechi bana hafungi mechi za kimataifa, lakini jana kaingia kambani. Alikuwa kwenye kiwango bora kiasi hicho.
Nisikilize, wafungaji wa Yanga waga kuna kitu wanaita map. Maxi, Aziz Ki na Pacome. Unanielewa? Wale jamaa ndo wafungaji wakuu wa Yanga. Ushanielewa vizuri. Kwa akikukosa Aziz Ki, basi Aziz Ki ata assist. Akikukosa Pacome, Pacome ata assist. Max asipofunga atachangia goli. Yaani wale jamaa yoyote anakuua na walivyo na upendo. Akifunga Max, Aziz Ki anashangilia. Ushanielewa? Nadhani unaanza kuona tofauti hapo. Akifunga Pacome, unamwona Max anaenda kuubusu mguu wa Pacome. Aziz Ki anakunja goti anamweka, anaubusu mguu. Kwa sababu gani? Yale ni mahaba, yale ni mapenzi mazito. Ukiwa na wachezaji wenye wanaopendana kiasi hiko, timu yako lazima ifanikiwe. Ushanielewa? Lakini unamwona kwa mfano mimi timu yangu Saido, unamwona kabisa hapa Jobe yuko kwenye position. Yeye yuko kwenye position, lakini position yake engo ni ngumu. Ushanielewa? Inatakiwa ampe pasi yule, lakini kwa kuwa na roho mbaya ampi. Anataka apige, anapiga nje.
Joseph Guede jana kaingia kambani, mwamba usajili wa dirisha dogo Yanga. Umeanza kuwalipa kiasi hicho?
Yaani mwanangu sikiliza, wale watu wa football babu. Yaani ukiona mchezaji amesajiliwa Yanga, ana kitu. Na nilikwambia Joseph Guede majini tu alikuwa amemtupia.
Alafu ulisema kabisa, ukasema kwamba wewe kaa kwenye line Aziz Ki akiwepo uwanjani asipofunga wakuulize wewe.
Yaani key master anafungua kila mchezaji Yanga kushinda. Ushanielewa? Yule jamaa hata asipofunga anahamasisha. Yaani unajua hamna kitu kizuri kucheza na mchezaji ambaye nikimpa yule pasi haipotei. Nikimpa pasi yule haipotei, hata iweje labda acheze faulo. Kwa hata wachezaji wanajiamini. Joseph Guede, hebu angalia aina ya goli alilofunga. Kapokea mpira, ka receive, kapoa. Kamwangalia golikipa kakaa engo gani, kapiga chuma. Afu kashangilia ile. Wewe mwanangu, Yanga tamu.
Kaziba pengo la Fiston Mayele kwa sasa unaweza kusema hivyo au bado mapema sana?
Bado kwa sababu unajua Yanga baada ya kuondoka Fiston Mayele, ushanielewa? Yanga iliandaa mfumo mwingine. Unajua Yanga mwanzoni ilikuwa inacheza kumtegemea striker mmoja. Lakini baada ya kuondoka Fiston Mayele wakaandaa mfumo mwingine wa viungo ndio wao wafungaji. Kwa sasa hivi Yanga haiwezi kumtegemea Joseph Guede kwa 100%. Lakini Joseph Guede akiwa pale mbele atafunga. Lakini sio kwamba ndio wanamtegemea. Kwa sababu washatengeneza mfumo mwingine wa viungo kufunga. Kwa hiyo Joseph Guede ataingia kidogo kidogo kwenye mfumo hadi atakuja kuwa tegemezi pia.
Baada ya mechi ya ASEC Mimosas na nyinyi Simba, baadhi ya mashabiki ambao nimekaa nao kwenye banda umiza wakawa wanasema kiungo wenu Ngoma pamoja na Putin ni bora zaidi kuliko Khalid Aucho.
Yaani mwanangu, naona kwanza wamewataja wachache. Sikiliza. Mchukue Ngoma, mchukue Kanuti, mchukue Mzamiru, mchukue Bakasari. Yaani chukua, ngoja nikuwekee sasa uwazi zaidi. Ngoma jumlisha Mzamiru jumlisha Kanuti jumlisha Bakasari, weka sawa sawa na Khalid Aucho. Yaani wale viungo wanne wa Simba ni sawa sawa na energy ya Khalid Aucho. Chukua energy zao wale wote, huwezi kumfananisha na energy ya Khalid Aucho. Nisikilize, jana Khalid Aucho amecheza na kiungo gani msaidizi? Kasimama yeye pale kati peke yake. Mudathiri yuko mbele kule.
Kama winga anasema yeye siku hizi anajitetea.
Wewe muangalie Mudathiri yuko juu. Pacome hajulikani anacheza wapi. Mara Pacome unamuona huku amepotea. Akipotea unamuona naibukia kati. Khalid Aucho yuko dimba peke yake. Angalia Simba akicheza anaanza na viungo watano mzee. Anaanza na viungo watano. Utamwona Bakasari ndani, utamwona Ngoma ndani, utakuja utamwona Kanuti ndani. Ina maana Benchika anachokifanya anatafuta energy, ajumlishe hapa apate kitu kimoja. Lakini Yanga wanamwanza na mwamba mmoja, unamfananishaje na wale wapuuzi?
Ana haki ya kupewa kuwa MVP wa ligi msimu huu.
Sasa wako wengi. Yaani ma MVP wako wengi sasa pale Yanga. Yaani sio hata muda mwenyewe ana deserve kwa MVP. Mudathiri Yahya basi. Haya, ukija Pacome Zouzoua unamwacha wapi? Ati Pacome Zouzoua jamani. Haya, unakuja huyu Ibrahim Bacca. Na msahau nani huyu Aziz Ki. Yaani unachanganyikiwa, si umpe nani umwache nani. Sikufichi. Quality ya Yanga, ma MVP watatoka 4 au 5 msimu huu.
Tumalize na eneo la backline ya Yanga. Watu walivyoona Bakari Nondo Mwamnyeto hayupo akasema kwa Arabu alivyo warefu Jobu na Baka hawataweza ule mziki.
Mwanangu sikiliza, wale jamaa kwanza uimara wao haujaanzia nyuma. Ushaelewa? Unajua, angalia ikishambuliwa Yanga, utamuona Pacome yuko nyuma, utamuona Aziz Ki yuko nyuma, utamuona Yao Yao yuko nyuma. Yaani hawana ule mchezo kwamba kama sisi mpira umepigwa mbele unamwona Che Malone Fondoh anamkimbiza mchezaji, yani yeye yuko nyuma, mchezaji yuko mbele. Yaani Simba, yaani Che Malone Fondoh utasema ni namba 8. Ushaelewa? Ikipigwa ile mipira mirefu unamwona Che Malone anakimbizana hivi. Yaani mchezaji wa timu nyingine yuko mbele, yeye yuko nyuma. Ndio juzi hapa. Sasa hapa beki ni nani, forward ni nani? Ushaelewa? Hayo mambo Yanga hayapo. Wanacheza kikanuni, mpira wa mazoezi. Na sio mpira kila mchezaji anacheza anavyojisikia. Yanga wana hazo mambo. Yanga wametuacha mbali sana.
Kwamba Yanga
Wametuacha mbali sana.
na Diarra je?
Diarra toka alivyokuja Bongo, utawala wa magolikipa ulikufa. Naweza nikasema Chongo alikuwa mfalme wa vipofu.
Simba ana alama 5 kwenye kundi lake. Anahitaji ana alama 6, sorry. Anahitaji alama 3 ili aweze kwenda hatua inayofuatia dhidi ya Jwaneng Galaxy. Tunaiona njia ya mnyama kwenda robo finali.
Ngumu. Ngumu sana, ngumu.
Mbona unasikitika Mchome?
Nasikitika sana.
Semaji kashapiga hesabu.
Nisikilize, ni ngumu sana kwa sababu Jwaneng Galaxy anatumudu. Yaani katika timu ambayo inatumudu wale wapo wanatumudu. Kama walitutoa tushawafunga goli 3 kule kwao. Goli 2 tuwapiga goli 2 kule kwao. Wakaja wakatuua 3 hapa kwa Mkapa.
Lakini haikuwa Simba ya Benchika.
Tena Simba ile ndio ilikuwa bora kuliko Simba hii. Simba ile Chama yuko kwenye form, Miquissone yuko kwenye form, pale mbele yupo mzee wa kuziba jicho, si ndio hivyo eh? Meddie Kagere ndio alitoka mfungaji bora ule msimu, yuko kwenye form, wakaja wakatuua. Haitokuwa mechi rahisi kwa Simba. Simba yenyewe hii inatambaa tambaa.
Hatima yenu msemaji amesema mnayo nyinyi wenyewe.
Nani? Wanao wenyewe huko, mimi sina hatima yao, wasiniingize kwenye upuuzi wao. Timu inacheza umeshikilia roho. Mpira ukienda goli unasema mimi naangaliaga mpira kwenye vibanda umiza kwa sababu mechi zenu mimi siji. Mechi zao mimi sikanyagi, mechi za kijinga zile.
Wanasema kwamba wewe ukanyage mechi za Simba unaogopa utapigwa na mashabiki.
Yaani sikiza kwamba sitaki tu kumpa mtu trending, wala wasenye wana roho mbaya sana. Wakatili sana, wakanifanyia ukatili uwanjani, mimi nataka hizo shida. Nawaambia hivi, zile mechi naziangaliaga mimi kwenye vibanda umiza. Mwanangu, timu inayocheza na Simba ikishika mpira, mashabiki wa Simba wanainama hivi. Hadi wasikie kule labda mtazamaji sema go la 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 la. Amepiga pembeni wanainuka huko. Afadhali. Sasa shida timu hamna pale.
Shida nini?
Yaani ile timu uimara wa ile Simba, uimara uko sehemu mbili tu. Alafu ni sehemu ndogo sana, goalkeeping na mcheza Manula gani?
Manula ina maana.
So Manula, Ayubu Rakledi na pale mbele Mwamba basi.
Mwamba nani Saido au?
Clatous Chota Chama. Sasa Simba kuna mchezaji kama yule.
Si wapo wengine lakini mmesajili hawa kina Babakar Sali, kuna Ngoma, kuna Inonga. Mbona wachezaji wako wakubwa ambao wengine walishushwa hapa?
Nisikilize nikwambie kitu ambacho ukijui. Nakupa mfano wa mechi au viungo unanitajia. James Akamiko aliwachukua akaweka mfukoni akawa anawafanya anavyotaka.
Sasa wanasema
Ukikutana na viungo wakatili, wale viungo wa Simba ni ujiuji.
sasa si wanasema kwamba zimu ilikujualo ndio maana labda Akamiko anawaweza, lakini Waarabu
Ngoma yuko slow motion. Akikutana na kiungo mwenye nguvu na kasi anapotea. Clatous Chota Chama akikutana na watu wanaofika miguuni anapotea. Kwa hiyo Simba all in all, Simba inahitaji maombi. Kama mimi ningekuwa na mamlaka saizi ningemuita Mamposa, nikamuita mzee wa upako, nikamuita Kwani Musa, Tukawakusanyisha pale, wakaanza kuiombea ile timu angalau mapepo watutoke tupate chochote kitu. Timu yetu kwa sasa ni mbovu. Jwaneng Galaxy anaweza kwa sababu Jwaneng Galaxy akipata hata goli moja kwa Mkapa ameenda yeye. Sasa wewe unataka goli moja anaenda. Sasa wewe unataka nini kingi? Goli moja anaenda.
Benchika master wa michezo hii mikubwa ya Kafu amechukua ubingwa msimu ulioisha kombe la shirikisho.
Angalia alikuwa na timu gani? Ushanielewa? Salim funga Yanga eh? Alikuwa na timu gani? Alikuwa na kikosi, alikuwa na watu wameweka hela, so huku wajanja wajanja. Nisikize nikwambie, Simba haitoboi. Simba kwenye mechi ya Jwaneng Galaxy haitoboi. Na kama ikitoboa, mimi leo Mchome natoa ahadi. Simba mechi ya Jwaneng Galaxy akitoboa, mje na prize mniminye hadi zipasuke.
Mchome ahadi zako hizi.
Mimi nimetoa ahadi. Waniminye hadi zipasuke. Mimi nishawaambia Simba akitoboa akamtoa Jwaneng Galaxy, sio mambo ya kanuni, akamfunga, waje na prize waniminye hadi zipasuke. Washanielewa.
Bana, kwanza unadhania nini hasa kiliwafelisha Simba pengine labda kushindwa kuchukua alama tatu kule na mpaka unaanza kuwaza unaona kabisa njia inakuwa ngumu?
Simba, nisikize nikwambie kitu kimoja. Simba kuna wachezaji ambao wako pale, ushanielewa, hawana classic ya kuwa pale. Kwa sababu gani? Unacheza timu na ASEC Mimosas ambayo iliyofuzu. ASEC Mimosas kacheza dakika 90, kama ana shuti nyingi mbili za on target ni mbili au moja. Tena ni shuti ambayo hata mimi ambaye sijui kudaka naidaka kwa mkono mmoja. Ushanielewa vizuri. ASEC Mimosas amekaa nyuma ya mstari. Yaani kuna moment hadi golikipa kwa anatoka na aliacha goli. Anamwambia Sadio Kanouté funga, anapiga nje. Yaani golikipa kana anamfuata na mwangalia, nizabe makofi ili hivi lina akili kweli hili. Golikipa katoka. Tena ule mpira sio kwamba ulimpokonya, kauachia. Umefikia Sadio Kanouté. Golini hamna mtu. Funga.
Alafu mwambie Sadio afunge.
Yaani kama kafa wenye labda ngoa hamna kamera pale. Wale jamaa angemzaba makofi. Akia Mungu ule ni uzembe. Golikipa katoka, kaliacha goli. Anamwambia funga. Unarukaruka. Saizi Simba ndio tunatafuta suluhu tu, tumepoa, tunakula zetu. Unaangalia mpira unakula popcorn. Sio mpira wa pressure tena. Tushamua ASEC kwake una pointi ngapi? Unaanza kuna pointi 7. Kula popcorn. Unatafuta sare tu.
Ila umeshindwa.
Lakini sasa hivi tuna pressure. Jwaneng Galaxy haji kukaa nyuma. Kwa sababu hana cha kupoteza. Ule ndo mchezo wake wa mwisho. Na ule jamaa akiamua kufunguka tumeisha.
Ukipewa nafasi ya kuongea na viongozi wa Simba, wabadilishe nini ili kuirejesha Simba yenu ambayo ile mmekuwa mmeizoea siku zote?
Yaani cha kwanza waongeze bonus. Yaani kama saizi ningefaa nisikie kwamba labda Simba ikimfunga Jwaneng Galaxy kila mchezaji labda atapata bodaboda kama Mo alivyokuwa anafanya zamani. Sasa sasa sio bodaboda, apate bajaji. Mo si ana bajaji zile za Mo nini, atoe bajaji na iPhone 14 alafu bando. Yaani wapewe bando la bure mchezaji na familia yake mwaka mzima. Alafu pili anakula milioni 100 100. Kwenye sekta ya hamasa, shabiki unakula 10,000 10,000 mlangoni.
Yaani ukiingia kwenye mechi unakula 10,000.
10,000 uone. Mimi nakwapia Simba angetoboa.
Yaani mkifika pale mlangoni Mchome unakula 10,000 yako.
Tiketi si hauna. Mchome pita. Unamwangalia huyu mwenye kipara nani yule Kisugu? Pita. Kuna yule mwenye vilastalasta yule dada kama mwamba fulani yule. Wewe mwamba. Pita. Kuna yule anaendesha bodaboda yule dada. Yule mwenye vilastalasta tena anaongea, "Oya mwanangu unajua ni aje?" Nani huyu? Mziwanda. Sandesha bodaboda yule. Afu je, mnanigombanisha na watu. Kwani hujui kama dada anaendesha bodaboda?
Mimi sina taarifa wewe.
Hujawahi kupishana naye anaendesha bodaboda?
Mimi sina taarifa wewe.
Mimi napitaga niko kwenye ndinga namuona bodaboda nampigia honi. Pe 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 pe. Naambia mwamba huyo hapa. Ushaelewa? Wakifanya hivyo vitu tayari timu yangu itaperform, lakini wakienda na hii mifumo yao hamna bonus, wakamtumia mdomo wa msemaji kuhamasisha wachezaji, wallahi tunakufa na hatutoboi.
Wanasema kwamba yani viongozi wanafanya kila kitu lakini wachezaji pengine ndio wanaweza wakawa wanakwama labda.
In case of bonus sijawahi kusikia. Bonus sio ya kitu cha siri. Toka tayageni. Sema bana, mimi milioni 500 ya kwangu. Unasikilizia Moya anatoa ngapi? Moya sasa mimi tajiri natoa B moja. Anatoka Mangungu. Mangungu akitoa hata milioni 5 haina mbaya.
Kuna mtu alisema kwamba aliwahi kusema kwamba Simba hii unayoiona hivi leo hii ikiwa kama watavishwa jezi za Yanga wanaweza wakafanya vizuri zaidi. Ni kweli?
Ila wakiwa chini ya Engineer Hersi wanafanya. Yule jamaa sana anajua mpira. Yule jamaa anajua kuongea na watu, ni mwanafalsafa mzuri. Alafu pia ni engineer, usikuwa engineer ambaye brain haifanyi kazi. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi naweza nikasema kama engineer akisimama pale Simba, Jwaneng Galaxy anakufa.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Haina shida.